A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na suratu Al-Ghashiya. Sura hii Al-Ghashiya ina aya 26, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutasoma aya 16, kisha katika darasa linalofuata tutamalizia aya zilizobakia. Na hii tunasoma kwa sababu nimeona wanafunzi wengi ninaposoma sura yote nzima ambayo ni ndefu kidogo wanakuwa wanashindwa kurakizi vizuri, kuzingatia vizuri, lakini vile vile ukubwa wa video au darasa inakuwa ni kubwa, inakuwa na MB kubwa kiasi kwamba wanafunzi wengi wanaona tabu ku download na kuweza kusafiri. Kwa hiyo tutasoma aya 16 za sura hii, kisha baada ya hapo tutakuja kumalizia katika darasa linalokuja aya zilizobakia. Kwa hiyo nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah. 'Amilatun nasibah. Tasla naran hamiyah. Tusqa min 'aynin aniyah. Laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha laghiyah. Fiha 'aynun jariyah. Fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha. Sadaqallahu al-azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa aya za mwanzo za suratu Al-Ghashiya. Nitarejea tena kusoma aya kwa aya kwa taratibu sana na kuelekeza sehemu ambazo zinahitajia maelekezo. Nakwambia kama ilivyokuwa kawaida zilizopita, mara nyingi nasema zingatia maelekezo naelekeza sehemu ambazo zinarudia sana, kwa sababu ndizo zinazojirejea katika sehemu zingine. Hivyo nilikuwa natarajia matarajio yangu kwamba mpaka tukimaliza juzu amma utakuwa na uwezo wa kusoma vizuri Qur'ani hata kama hujasoma ahkam za tajwid, lakini kuja kuongeza na somo la tajwid, ahkam tajwid, kwa hiyo utakuwa na uwezo mzuri wa kusoma Qur'an. Kwa hiyo zingatia haya maelekezo ili iwe ni silaha yako ya kuweza kukusaidia katika sura zingine ambazo utakuwa unasoma wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Kwa nitarejea tena kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Hal ataka hadithul ghashiyah. Ghashiyah. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun so wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Wujuh, wau yenye dhamma, wu wu wu. Angalia mdomo wangu namna gani navyoweka wu wu wu. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Khashi'ah, khashi'a, kwa aini mwisho.
Wujuhu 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 ya, yani ile tanwin unaingiza katika ya idghamu hiyo. Wujuhu yawma idhin khashi'a, yawma idhin khashi'a, idhar. Somo la idhar tumeshasoma na unajua namna gani kanuni zake zilivyokuwa. Hapo imekutana kasratain au tanwin, imekutana na kha, na kha ni katika herufi za idhar. Tayib, wujuhu yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. A kwa ain, so amila ni a wala hamila ni a. Amilatun nasiba tasla naran hamiya, naran hamiya, kuna idhar tena, naran hamiya. Tusqa min ainin aniya, tusqa min ainin, min kuna idhar, ainin kuna idhar, idhar, idhar tumeshasoma hukumu idhar tumeshasoma, usifanye makosa katika sehemu hizi. Tusqa min ainin aniya, ainin, ainin aniya, aniya, aniya. Laysa lahum ta'amun illa min dhari'. Laysa lahum, hum, kuna hau yenye dhamma na mim yenye kuna sakna. Kuna wengine wanasema lahu, la ni lahum, lahum, hum. Laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju'. La yusminu wala yughni, unavuta yughni. La yusminu wala yughni min ju'. Wujuhun yawmaidhin na'ima, na'i kwa ain, naima, so naima ni ain, a a a a. Wujuhun yawmaidhin naima, yawmaidhin, so yaumaidhin, yau yau, wau yenye kwa sana yau yau yau, so yau ni yau. Wujuhun yawmaidhin naima lisa'yiha radiyah, lisa'yiha, yiha, yau ina kasra hapo, lisa'yiha, yiha, lisa'yiha radiya, yi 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 yi, lisa'yiha, lisa'yiha, lisa'yiha radiya. Fi jannatin 'aliyah, jannatin 'aliyah, idhar, tanwin imekutana na ain, ni idhar hapo. Fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiya, la tasma'u fiha laghiya, laghi, ghi, ghi kwa ghain, so i, laghiya. Fiha aynun jariya, fiha aynun, aynun jariya, ikhfa. Fiha aynun jariya. Fiha sururun marfu'a, sururun marfu'a. So sururun la ni sururun. Ukisema sururun maana nyingine, sururun maana nyingine. Sururun maana yake, sururun maana yake furaha, lakini sururun maana yake vitanda vingi. Kwa hiyo ukisema sururun umebadilisha maana ya aya, ushabadilisha maana ya aya ambayo Allah amekusudia. Kwa hiyo ni Fiha sururu, sururu, usivute sururu, usivute sururu. Fiha sururun marfu'a, marfu'a, wa akwabun mawdu'a, wa akwabun mawdu'a, mawdu'a, wa namariqu masfufa, wa namariqu masfufa, wa zarabiyu mabthutha, wa zarabiyuma, wa zarabiyuma, usifanye wazarabiyu, usivute yu, la, wazarabiyu mabthutha, biyuma, biyuma, unakimbia katika mimi. Wazarabiyu mabthutha. Sadaqa Allahu alazim. Namna hiyo ndivyo zinavyosomwa aya 16 za mwanzo za suratu Al-Ghashiya. Kwa hiyo wajibu wako ni kusoma kama nilivyokuwa nasoma, kutilia maanani mkazo na sehemu ambazo zimejirejea mara nyingi ili kukupa tanbihi. Hakikisha unasoma vizuri. Ukiwa unasoma vizuri bila makosa, utarekodi voice yako na utaituma katika namba yangu ya WhatsApp ambayo unaiona hapo katika skrini yako kila wakati. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.